Yanga dhidi ya TP Mazembe ndio habari ambayo ina trend kwa sasa hivi na ndio mchezo ambao unazungumzwa zaidi, naweza nikasema hapa Afrika Mashariki, kutokana na ukubwa alionao Yanga na trends zake kwa hivi karibuni. Amekuwa ni timu tishio mno licha ya kutetereka kwa kipindi kifupi, lakini sasa hivi aonekana kukaa sawa. Kule klabu bingwa stats zinaonyesha kwamba anaburuza mkia kwenye kundi la ambayo ipo TP Mazembe, MC Alger pamoja na El Hilali ya huko Sudan, lakini sasa hivi inashiriki ligi kuu ya Mauritania kutokana na sababu za kisiasa ambazo zipo katika nchi yao. Kwa hiyo mchezo huo umevuta hisia tofauti, naweza nikasema hamasa tofauti tofauti zimewekwa kwenye sehemu mbalimbali. Nimeona vikundi mbalimbali wakipita mtaani na nyimbo katika mitandao ya kijamii ya Yanga unaweza ukaona shamra shamra jinsi zilivyo kwenye page ya msemaji wao unaweza ukaona na slogan yao ya gusa achia twende kwao ni moja kati ya kitu ambacho kimeenda sana na kimetufungulia mwaka 2025 vizuri na imetrend mno. Na kizuri ambacho kipo ni kwamba kuna majibizano ya pande zote mbili. Tumeona juzi Mazembe walivyotua jijini Dar es Salaam waliandaliwa basi na klabu ya Yanga, lakini baada ya mzozo wa hapa na pale walikataa lile basi na kusema kwamba kuna vitu vimewekwa, kwa hiyo wao hawawezi panda lile basi. Na kama unavyojua kuna fitna mbalimbali za mpira, unaweza ukaona labda pengine kuna vitu kama madawa na nini, lakini bado sidhani kama wanaweza wakakwepa chochote kwa Yanga, kwa sababu ni wenyeji, wanajua mbinu zote, cheche zote za fitna na hapa na pale, kama ambavyo imetokea kule nchini Kongo, kulikuwa na vurugu za hapa na pale, mashabiki walipigwa na kuibiwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo kila mtu anahitaji ushindi, kila mtu yuko katika hali mbaya. Mazembe yupo nafasi ya tatu, lakini ana hali mbaya mno kwenye kundi kutokana na pia amefungiwa usajili, hawezi kusajili kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vimetoka huko CAF. Kwa hiyo wamezuiliwa kusajili, ndio maana wanajitahidi kuweza kurudisha wachezaji wao ambao waliwatoa kwa mkopo katika timu nyingine, kama ulivyosikia kwamba Baleke naye alikuwa kwa mkopo. Kwa hiyo unaweza ukaona wako katika kipindi kigumu sana, licha ya kuweza kupewa hamasa na mmiliki wa klabu hiyo ambaye ameahidi fedha nyingi endapo mtu atafunga goli, ananunua magoli pamoja na mchezo mzima, kwamba washinde. Wakiweza kushinda atapata fedha nyingi na atakayefunga pia atafaidika. Kwa hiyo wakishinda atafaidika mara mbili, kwanza wameshinda na pili pia wameweza kufunga magoli. Kwa hiyo ni motisha, lakini in short tukizungumza tu kwa uhalisia, kiupande wa soka Yanga ana nafasi kubwa sana kuweza kushinda, na ukiangalia trendi zake za hii michezo ya karibuni unaweza ukaona sasa hivi wamerudi kwenye muunganiko ule ambao watu walikuwa wameumisi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tutegemee asilimia kubwa Yanga atadominate mchezo. Labda Mazembe sidhani waje na mbinu gani ambayo inaweza ikazuia Yanga kushindwa kufunga magoli. Kwa hiyo tusubiri tuone, dakika 90 ndo zinaongea. Kuna timu inaweza ikawa ni mbovu, lakini wakatumia strategies chache tu wakaweza kukuadhibu na mpaka ukashangaa. So tuone. Hii ni NTV.